Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, mambo vipi? I hope uko poa hapo lipo ukiwa unanitazama sasa hivi. Huyu ambaye unamwona mbele yangu ni Miss Ilala na vile vile alisha kushiriki Miss Tanzania mwaka 2008 kama ambavyo unamuona. Mamisi waga na machejo fulani, waga na madoido, ukiangalia tabasamu unaona kabisa furaha ipo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani kwa yule ambaye hakufahamu?
Naitwa Linda Samson, Miss Ilala 2018. Umekosea ukasema 2008.
Ni Miss Ilala jamani, 2018 nilikosea jamani, mnisamee kama ambavyo amesema. Mzima lakini.
Yeah, niko poa kabisa.
How do you feel kwanza kuwa Miss?
A queen is always a queen. Yes.
Okay, natamani kujua ulivyoshinda labda Miss Ilala, ni vitu gani vilibadilika kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa, uwigo wangu mpana kabisa wa kufahamiana na watu. I mean connection. Kwa sababu unavotoka ukaonekana na watu inamaanisha kwamba unafahamiana na watu tofauti tofauti. Connection inayojenga kwa watu inasaidia either hasi au chanya kutokana na vile ambavyo wewe utaitumia. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza kabisa ni mipaka yangu ilitanuka. Yeah.
Okay, mipaka yako imetanuka na umejuana na watu wengi sana. Kwenye kujuana na watu wengi kuna zile ups and down, unajua kuna wengine watakufikiria vingine, wengine watakufikiria vingine. Kuna maadui labda umewapata baada sasa kupata jina fulani hivi, au kuna marafiki ambao umewaacha huwataki tena kwa sababu wigo wako umeshatanuka na ushajuana na watu wengine zaidi.
Kwanza kabisa siamini kama kuna mtu ambaye anapendwa asilimia zote. Tunasema kwenye maisha kuna watu watatu. Kuna ambaye atakupenda bila sababu, kuna ambaye atakuchukia bila sababu, na kuna mwingine atakupenda au kukuchukia kwa sababu maalum. Sijawahi kuona yule adui ambaye akanionyesha direct kwamba ni adui wangu. Kwa hiyo binafsi naamini wapo, lakini sijawahi kuwaona. Yeah, as a human.
Wakati napiga story hapo nje nilikuwa napita nikisikia mtu anasema dada aliwahi kushiriki Miss Tanzania. Tell me, ulishiriki Miss Tanzania na ulifika kwenye stage gani?
Okay, nilishiriki Miss Tanzania hiyo hiyo mwaka 2018 na nilishika nafasi ya 4 na nikapata ubalozi wa kuwa ambassador wa Ruaha National Park.
Naamini kwa vitu ambavyo tunavifanya tunakuwa inspired na watu fulani. Kuna watu ambao tunawafuatilia, tunawaangalia, tunapenda kile ambacho wanakifanya. We ni nani ambaye alikuwa anakuinspire ukapenda kile ambacho anakifanya na mpaka leo hii umekuwa hivi ulivyo leo?
Kwanza kabisa mimi hiki kitu ninacho tangu nikiwa mdogo. Sikuwahi kusema kwamba namwangalia mtu fulani kama na focus kwake tu. Hapana, nilikuwa ninaangalia watu tofauti tofauti. Kila mtu nachagua kile ambacho kitanifaa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza role model wangu nani? Siwezi nikasema direct ni fulani, kwa sababu ni wengi ambao wameniinspire kwa njia tofauti tofauti. Japokuwa mimi ninaamini kwamba naweza kuwa role model wa mtu fulani. Yeah.
Okay. Wakati pia napita pale nje nikamsikia mtu anasema wananongonezana, yule Miss Ilala baada tu ya kupata umisi akamwacha boyfriend wake na nini. Kweli?
Hapana. Hapana. Kwanza kabisa ninaamini muda ukifika, I'll get one man of mine. Yeah. Means, yani, naona kama bado I need to do lots. Kwa hiyo muda ukifika sahihi na Mungu atanipatia mwanaume sahihi. Yeah.
Kimaanisha kuwa upo single?
Single.
Single. Anyways, tumekuwa tukimwona Wema Sepetu ambaye pia aliwahi kuwa Miss Tanzania nadhani mwaka 2006. Sio aliwahi kuwa, sio aliwahi kushiriki kitu kama hicho Miss Tanzania. Na tunamtazama hadi sasa hivi akiwa ameweza kumaintain ile jina naweza nikasema au star ambao wanao. Wema Sepetu unamwangalia kwa njia gani? Kuna kitu unajifunza kutoka kwake?
Kwanza kabisa she's very strong. Kwa sababu Wema ameshakumbana na mambo mengi sana, but she's still there. Yani she's an iron woman. Namwangalia katika design hiyo. Yani she's very very strong. Yeah, ana uwezo wa kuhimili mpaka vitu vigumu kabisa. Kwa she's very
Okay. Kitu gani ambacho umejifunza sana kwake? Yes, share na sisi.
To be strong. Yes, yani kuishi maisha yako. Usifuatishe watu wanataka nini, kwa sababu ukisema kwamba ufuate mtu anataka nini, inamaanisha kwamba uta fake maisha and you will never enjoy that life. Kwa hiyo, ambacho nimejifunza kwake ni kwamba be you. Do what inspires you. Yeah.
Okay, Alishiriki Miss Tanzania mwaka 2006 na mwili wake ulikuwa ni mwili fulani hivi mwembamba kama ambavyo ulivyo wewe. Baadaye akaja akanenepa sana, mwili ukawa mkubwa sana, lakini tena baadaye stories zikaja kuwa amekata utumbo akapunguza mwili na vitu kama hivyo. Wemasepetu ulikuwa unampenda yupi? Yule wa mwaka ule 2006, yule ambaye alinenepa mwili wake ukawa umejazia, yupi ulikuwa unampenda sana?
Nampenda Wema. Just Wema. Nampenda. Her personality, her character. That's her. No matter kwamba mwili wake unabadilika, hayo ni maamuzi yake, lakini yeye yule, the inner Wema, anabaki kuwa Wema. That's what I like from her.
Una maintain vipi mwili wako usinenepe sana, ubaki hapo hapo?
Sina ambacho ninakifanya, sina diet, sina mazoezi, nadhani nipo. Ni mwili wangu tu uko hivi hivi. Yeah.
Au nyie ndio hamlagi asubuhi, mnakula mchana, usiku hauli?
Mimi ninakula sana, my dear. Mimi ninakula sana. Kwa hiyo sina diet, sina mazoezi, kusema kwamba labda nina struggle sana, no. Yale tu mazoezi madogo madogo ya kukuweka fit yapo, lakini sio kusema kwamba I struggle much kwamba nipungue au vipi, no. Yeah.
Okay, leo Miss Ilala imetambulishwa kuelekea kwenye kuingia kwenye next level, nasema au nafasi nyingine, na unaenda kuachia ngazi vitu kama hivyo. Umejiandaje kwenye kuachia ngazi na unawashauri nini hawa wadogo zako ambao wapo sasa hivi?
Okay, kwanza kwenye kuachia ngazi, labda niseme kwamba once you're a queen, you will always be a queen. That's what I believe. No matter what, yani no matter you have the crown, no matter you don't have, once you are, you will always be. Kwa hiyo, as long as I am, hata kama nisingekuwa nimeshinda, still I believe that I'm a queen. Yeah, kitu kubwa ambacho ningependa kuambia wadogo zangu ambao sasa hivi ndo wanashiriki, nidhamu ni kitu cha kwanza kabisa ambacho wanatakiwa wakitambue. Nidhamu itakufikisha popote pale. Nidhamu itakusaidia kukutana na watu tofauti tofauti wa misingi hiyo. Yeah. Kwa hiyo nidhamu, kujituma, focus.
Naambiwa ukitaka kumaintain jina lako kama Miss basi toka na mtu maarufu, mwanamuziki, sijui mwigizaji. Kwako naamini kwenye hilo jambo.
Kila mtu ana mitazamo yake. Kwa mimi binafsi siamini. Kwa sababu kama nimeweza kufika hapa bila kutoka na mtu yoyote ambaye ni msanii au mtu maarufu, then kumbe naweza nikafika popote pale. Yeah, kwa juhudi ambazo nitaziweka. Kwa hiyo mimi, kila mtu ana mtazamo wake, siwezi kumcriticize mtu ambaye anasema hivyo, ni mtazamo wake na yeye, na mimi nina mtazamo wangu. Yeah.
Okay, kabla sijakuacha ukapumzike, tukizungumzia my stylish designers wanawake, hatuwezi kusahau kumtaja Hamisa Mobetto ambaye ana design nguo, ana sijui niseme batiki yake, Nandy vile vile ana Nandy Bridal. Hamisa Mobetto, Nandy, ukiona hawa wadada wapo kwenye level fulani na wanaipambania tasnia hii ya fashion, Miss na vitu kama hivyo, unajifunza nini na unawaonaje wewe? Unatamani kuwa nafasi zile ambazo wao wapo?
Kwanza kabisa naona kama wapambanaji sana sana, kwa sababu kufikia hatua ya mtu amesimama na kitu chake inamaanisha kwamba anaweza, yani ana ule uthubutu kabisa wa ndani na ni kupambana sana, na hasa kutengeneza jina kama alivyofanya labda Mobetto Stylist, alivyofanya labda Nandy Bridal, ni amewekeza. Kwa hiyo mimi naona kama superwoman. Yeah.
La kumalizia kwa Watanzania ambao nadhani walikupigia kura kipindi ambacho unashiriki Miss Ilala na hata Miss Tanzania, cha kuwaambia?
I still love them as before. Sijabadilika, Linda ni yule yule ambaye mlimpigia kura kipindi kile. Nothing has ever changed in my life. Kusema kwamba nimebadilika labda ni wasahau, sijawasahau. Bado nawapenda sana.
Hayo mabusu ni ya kwao, la kwangu mimi sijalipata, au baadaye nje ya kamera, si ndio?
Achana nayo mambo.
Okay, asante sana.
Thank you.
Hii. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kweli sisi tuna changamoto kubwa na tunawaomba sana nyinyi mtusaidie, kwa sababu habari zinapotoka kwa kuwafikia watu wengi, naamini zinatusaidia na sisi. Sasa leo ndo tunazindua shindano letu, na kwa kweli tunashukuru sana wadhamini ambao mpaka sasa hivi tunao kama wadhamini wawili, hasa Onomo Hotel kwa kuweza kutupa nafasi kwanza ya kuzindulia shindano letu hapa, lakini tutawazidi kuongea nao ili waweze kutudhamini huko tunapokwenda.
Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mashindano yetu ya Miss Ilala yanafuata sheria, kanuni na taratibu Tanzania, ambao mashindano ya Miss Tanzania maana yake nayo yanafuata zile taratibu za mashindano ya Miss World. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwa kweli kama msichana ambayo una vigezo, si mashindano ya kuyaacha, kwa sababu kuna dira ya mashindano haya ya Miss Ilala. Kwanza kutengeneza jamii ambapo urembo una makusudio ya kutoa fursa kwa kuwaandaa hao wasichana ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini kuna dhamira vile vile ya kuinua vipaji vyao, kuwafundisha kujitambua, kuwa mabalozi thabiti kwa ajili ya nchi yao. Tumeona warembo wengi wameweza kuitangaza Tanzania, lakini wengi wamepitia kwenye mashindano haya. Lakini mimi nawaahidi kama sisi waandaaji wa Miss Ilala tutaweza kuwasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini nini madhumuni ya shindano hili la Miss Ilala? Kwanza kuinua vipaji hasa vya hawa wasichana wetu, lakini kuitangaza nchi yetu kimataifa kupitia platform hii. Lakini vile vile warembo kupitia nafasi hii wanaweza kupata ajira kwa kuonekana. Mnafahamu kuna makampuni mengi ya modeling, kuna makampuni mengi kwa ajili ya kupata matangazo yao, wanatumiaga wasichana kama ushers. Kwa hiyo wanaweza kutumia nafasi hii wakaonekana. Lakini vile vile kutumia nafasi hii wanaweza kujiendeleza kielimu, kwa sababu unaweza kuonekana lakini watu wakajitokeza. Hata mashindano yaliyopita kulikuwa na zawadi ambazo washindi walipelekwa kwenye vyuo kwa ajili ya kujiendeleza. Lakini vile vile kutoa burudani kwenye jamii yetu. Mnafahamu wengi wa wananchi wetu wengine wanapenda haya mashindano, kwa hiyo vile vile anatoa burudani. Lakini kuna sifa za washiriki. Mnafahamu kuna sifa za kushiriki na sifa za ushindi. Sasa sifa za kushiriki, kwanza msichana awe na umri kati ya miaka 18 mpaka 24, lakini awe raia wa Tanzania. Vile vile awe na ufahamu wa kutosha. Wanasema ufahamu sio akili. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe na ufahamu. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Kwa hiyo awe na ufahamu wa kutosha, lakini awe na uwezo wa kujielezea. Vile vile asiwe na mtoto wala hajaolewa. Vile vile asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi wala sekondari, kwa sababu mnafahamu serikali yetu inahimiza watoto kwanza wapate elimu, na ndio maana na sisi kupitia zile sheria na kanuni na taratibu zetu tunahimiza washiriki wasiwe wanasoma shule ya sekondari au shule ya msingi, sababu bado wanakuwa wana mwendelezo kwa ajili ya kusoma. Lakini awe na nidhamu. Hatuwezi kuchukua mshiriki ambaye hana nidhamu. Lakini hata akiwa kwenye kambi yetu kama hana nidhamu, maanake tunaweza tukamuondoa wakati wowote. Lakini vile vile awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kuanzia kidato cha 4 maanake awe amemaliza. Amemaliza kidato cha 4, akimaliza kuendelea anaweza akashiriki. Lakini asiwe amewahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania kwa wakati ule. Yaani kama sisi tunaandaa sasa hivi Miss Ilala. Sasa au labda kuna mashindano mengine ya Miss Morogoro, yaani ameshindwa kule kwa mwaka huu haje kushiriki huku, hiyo sisi haturuhusu. Sasa hizo ndio sifa za washiriki. Na nasema haya kwenye uzinduzi na nafikiri natumia nafasi hii kwa warembo ambao tuko nao, ambao tayari tulifanya audition tarehe 19 na leo tuko nao kama mnavyowaona, na wao sasa wanaelewa haya tunavyosema sifa za kushiriki. Kwa hiyo na wao natumia nafasi hii na wao waone uelewa wa sifa za kushiriki, kwa sababu kama unapokuwa kambini, tayari tumezindua unapokuwa kambini, alafu unakuwa ni mtovu wa nidhamu, kwa kweli tunaweza tukakuondoa. Lakini kuna sifa za ushindi.
Nafikiri warembo mnasikia. Ili mshiriki aweze kushinda nafasi yoyote katika ngazi yoyote, lazima awe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na sura nzuri, yani beauty of face, lakini awe na umbo zuri, good figure, awe na haiba na mvuto, lakini awe na tabasamu nzuri, alafu awe na uwezo wa kujieleza, lakini vile vile awe na sifa ya kibalozi, ambassadorial quality. Na kwenye mashindano yetu kuna mavazi ambayo tunayatumia. Kuna vazi la jioni, yani evening dress, lakini kuna vazi la ubunifu, designed dress, lakini vile vile tuna vazi la ufukweni, yani beach wear. Sasa haya mavazi kipindi cha mashindano ndio tunayatumia. Nafikiri washiriki na nyinyi wadau mnafahamu hilo. Lakini kwenye swala la mavazi, kama mshiriki kwenye zile sheria zetu na kanuni akavaa nguo ambayo itakuwa na muonekano ambao hauendi na mandhari ile tunayoitegemea, yani kama inaonyesha utupu, kwa kweli tutakutoa jukwaani pale pale. Na mimi na uzoefu, tumeshafanya hivi kwenye baadhi ya mashindano. Mrembo anapita jukwaani akiwa na vazi ambalo litaonyesha utupu, kwa kweli tunapanda jukwaani na anaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii vile vile kuwaambia warembo, yani washiriki, kuhusiana na taratibu za mavazi kwenye ushiriki wa mashindano yetu. Ndugu zangu, wanakamati, warembo na waandishi wa habari, kwa kweli natumia nafasi hii kuwaomba warembo na kamati yangu tuweze kuwa na mshikamano. Kwa hali ya sasa hivi, mimi nafikiri lazima tushikamane ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana narudia tena, waandishi wa habari, ili sisi tufanikiwe kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu, maanake tunawategemea ni nyinyi sana. Hata kama yani habari mnazopata hizi mkizirusha zikatoka kwenye television, zikatoka kwenye magazeti, watu wanaposoma, hata wale wenye biashara zao ndio wataona umuhimu wa kudhamini mashindano yetu. Kwa kweli mimi natumia nafasi hii vile vile kuwashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria, lakini nashukuru wadhamini ambao wamejitokeza, hasa hawa Onomo Hotel. Nashukuru sana, mchana mwema.
Ni Miss Ilala 2018. Ya kwangu ni machache tu. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wote ambao mmehudhuria siku ya leo. Asante sana kwa waandishi wa habari, mmejitokeza. Tunawashukuru sana. Tunajua kwamba mna shughuli nyingi, lakini mmeweza kuwa na sisi leo. Ni jambo la kuwashukuru sana. Asanteni kamati, asante pia kwa warembo kwa kujitokeza. Wito wangu kwa warembo ambao wangetamani kushiriki Miss Tanzania kwa aidha sehemu nyingine, kwa sababu sisi kwetu tayari tumeshafunga audition, ningependa kuwaomba kwamba nafasi hizi ni kwa ajili ya wasichana wote, as long as wewe ni Mtanzania na unahisi kwamba una sifa na una nia ya dhati ya kushiriki marembo, uamini kushiriki shindano haya kupitia platform ya urembo, unakaribishwa. Wengi wanaamini kwamba labda mashindano haya ni kwa ajili tu ya wanafunzi, na hata kwenye audition tunapata wanafunzi wengi sana, lakini tunaamini kwamba as long as hujavuka miaka 24 na labda uko kazini, tunatamani kuona madokta, tunatamani kuona mainjinia, tunatamani kuona walimu, tunatamani kuona watu, mabinti wenye sifa tofauti tofauti. Hilo ni la kwanza. Lakini pia la pili, ningependa kuwashukuru sana wadhamini ambao wamejitokeza mpaka sasa hivi, tukianza na Onomo Hotel, asanteni sana. Lakini pia Lamada Hotel ambayo inatudhamini kwa ajili ya kambi, tunawashukuru pia. Na tatu, Isla Empire ambao wamejitolea Kuprinti t-shirt za warembo wetu kuwavarisha. Tunasema asanteni sana.
Okay. Hapo tutakuwa tumekamilisha tukio lile la launch, na baada ya hapo tutakaribisha maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi wa habari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.